أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في اختلاف السلف في التفسير. Pambanuzi unazungumzia ikhtilafu ya salaf, kutofautiana kwa wema ambao walikuwa wametangulia, fi tafsiri, katika tafsiri, wa annahu ikhtilafu tanawwu, na kwamba hiyo ni ikhtilafu tanawwu. Wal khilafu baina salafi fi tafsiri qalil. Anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wal khilafu baina salafi fi tafsiri qalil, na kutofautiana baina ya as-salaf katika tafsiri ni kidogo mno. Wa khilafuhum fil ahkami akthar min khilafihim fi tafsir, na kutofautiana kwao katika hukumu ni kwingi zaidi kuliko kutofautiana kwao katika tafsiri. Wa ghalibu ma yasihu anhum min alkhilaf, na aghlabu yale ambao nasihi kutoka kwa wao katika ile khilafu, yarji'u ila ikhtilafi at-tanawwu la ikhtilafi at-tadadi. Nasema na aghlabu yale ambao nasihi kutoka kwa wao katika ikhtilafu zinarejea katika ikhtilafu tanawwu, sio ikhtilafu tadadi. Wa dhalika sinfan, na hiyo ni aina mbili au mambo mawili au mbea mbili. Mtafahamu ikhtilafu tanawwu ndio nini anakusudia, na ikhtilafu tadadi pia ni kitu gani. Qala asharih wa huwa Ibn Uthaymeen, huna athbata almuallif, hapa anathibitisha muallif anna salaf, kwamba as-salafu salih kad yakunu bainahum khilafun fi tafsir, huenda ikawa baina yao kwamba kuna khilafu fi tafsiri al-Quran, katika tafsiri ya Quran, lakini khilafahum fi tafsiri al-Quran aqallu, lakini tofauti yao iliyokuwepo katika kutafsiri Quran ni kidogo mno, min ikhtilafihim fil ahkam, kuliko kutofautiana kwao katika zile hukumu. Lianna tafsira al-Qur'ani, kwa sababu kutafsiri Qur'ani huwa tabyinu alfadhihi, ni kubainisha yale matamshi yake, maanaha, maana yake, walmuradu biha, na yale maksudio yake. Wa hadha shay'un yaqillu fihi alkhilaf, na hili ni jambo ambalo linakuwa ni dogo, yani kwamba panapatikana uchache ndani yake ile tofauti. Lakini alahkam, lakini hukumu mabniyatu ala ijtihad, lakini hukumu zinakuwa zinajengewa juu yake juu ya ijtihad, wanadhar, na mtazamo, walqiyas, na qiyas. Fasara alikhtilafu fiha akthar, kwa hiyo ikhtilafu inakuwa ndani yake ni nyingi sana, min ikhtilafi fi tafsiri, kuliko tofauti ambayo ilikuwepo katika tafsiri. Wadhalika, na hayo anasema liikhtilafi nnasi fil ilmi walfahmi, ni kwa sababu ya kutofautiana watu katika elimu ambayo walikuwa nayo na fahamu ambayo walikuwa nayo. Inawezekana huyo akafahamu katika ufahamu huu na mwingineo akafahamu katika ufahamu uliokuwa kinyume na yule mwenzake. Waqad sabaqa lana alqawlu, na kwa hakika imekwisha kutangulia kwetu sisi kauli, bi anna hunaka farqan baina at-tafsiri bil maana wa tafsiri bil lafdhi, kwamba kuna tofauti baina ya tafsiri, kutafsiri kwa maana na kutafsiri kwa nini, kwa lafdhi. Fatafsiru lafdhu shay'un, kutafsiri kwa lafdhi ni kitu chingine, wa tafsiru almaana alladhi yuradu bil ayati shay'un akhar, na kutafsiri maana ambayo ndiyo panakusudiwa kwa aya ni kitu chingine vile vile. Yani anakusudia anna lafdha, kwamba lafdhi yufassaru bimaanahu bihasbi alkalima, kwamba tamko litatafsiriwa kwa maana yake kwa kutegemea lile neno. Wa yufassaru bilmurad bihi bihasbi siyaqi walqara'in, na litatafsiriwa tamko hilo kwa yale makusudio yaliokuwa imekusudiwa kwa kutegemea siyaq, ule mtiririko wa maneno ulivyokuja, walqara'ini, na zile dalili ambatanishi ambazo zilikuwa zinaambatanisha, manake qara'ini iliyokuwa imezunguka lile neno. Simefahamu? Inawezekana neno likawa kwamba maana yake ni hii, lakini kwamba ukimwambia mtu maana yake ni hii kwa pale lilipo halijaleta maana ya muradi ya pale lilipokuwa limekaa. Kwa hiyo lazima kwamba utafute siyaki na ile karaini inayoambatana na lile neno pale lilipokuwa limekaa. Simefahamu? Sasa kusoma ndiko mtu anapokuwa anabainikiwa na mambo kama haya, na kila siku mtu kwa maana yake kuwepo katika jambo la kusoma, kila siku anatakana kuwepo katika jambo la kusoma. Jua kwamba neno hili maana yake ni kitu fulani, lakini hapa sio maana yake kwamba kufanya nini, sio maana yake hii. Mfano, adhhabu lilubbi rajuli, maana yake ni anasema kwamba ma raaitu min naqisati alaqli wad-dini.
Yani kwamba anasema sijawaona watu ambao wapungufu wa dini na akili katika wanawake, adhhabu lilubbi rajuli hazim min ihdakunna, ambako kwamba kuna shughulisha zaidi akili ya mwanamme ambaye alikuwa madhubuti zaidi kuliko mmoja wenu. Simefahamu? Kunaishughulisha zaidi, kwa maana kunaiendesha pute sana akili ya mwanamme ambaye alikuwa madhubuti kuliko mmoja wenu mwanamke. Ni kweli, sababu mwanamke kweli anamwendesha pute mwanamme akiamua sasa kweli anamwendesha pute. Kinachosaidia wanawake manake ni ule Uislamu ndio ambacho kinachosaidia wanawake, lakini mtu ambaye alioa wanawake tu wa kawaida pata sote, yani kwamba mborumatari inakuwa ni mtihani, wanaendesha zaidi pute kwa sababu hawana kitu ambacho kinachowadhibiti wale wanawake. Hao wanawake ambao walikuwa wema wamemshughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake wa Mtume wamemshughulisha Mtume, wamepanga mkakati, akija hapa sisi tuseme kadha kadha kadha, mpaka ikafikia pahala nataka kuharamisha jambo. Sasa kuonyesha kwamba neno pale lilipokaa, akesha pahala pengine kwamba jahada. Jahada maana yake nini? Ha? Vipi? Jahada, ha? Jahada, jahada. Jahada. Amejitahidi. Amejitahidi. Si ndio? Lakini kwamba thumma jahadaha imekuja katika hadithi, thumma jahadaha, yani mmoja wenu atakapokaa baina ya viungo vyake vinne mwanamke, thumma jahadaha, kisha ha? Thumma jahadaha, kisha akafanya nini? Akajitahidi, sio? Kisha akamchosha, simefahamu? Kisha akafanya nini? Akamchosha, manake akamfikisha pahala ambapo kwamba tayari kwamba ile tendo lishafanyika. Sijui umefahamu? Sasa lazima mtiririko uchungwe wa siaki za maneno na zile karai. Sijui umefahamu? Kwa hiyo kuna ibara nyingi ambazo zinahitajika kwamba mtu lazima aamini, na ndio maana watu wa bid'a, yani watu waliokuwa wale wanaambiwa msende kusoma kwa watu wa bid'a, wakaona kwamba wacha tukasome tu. Sasa walipokwenda kusoma kwa watu wa bid'a wakawa wanaona kizunguzungu sana, kwa sababu watu wa bid'a wachungi, hawajui kwamba haya maneno yanatumika vipi na haya maneno yanatumika vipi. Umefahamu? Kwa hiyo yeye akaona kwamba akasome Riyadhu Salihina, kwa hiyo akaenda kusoma Riyadhu Salihina. Bado kidogo akili impanguke kwa vile ambavyo anavyoona hadithi, mbona kwamba sifahamu kila nini hadithi sifahamu. Sasa alipokuja kusoma kwa watu wa sunna akaona kumbe hadithi nyepesi kama hii. Simefahamu hapo? Ndio inavyokuwa. Naam, kwa hiyo lazima siyaq na qaraini usizingatie katika mweko wa maneno. Walfarqu baina ikhtilafu tanawu, na tofauti iliyokuwepo baina ikhtilafu tanawu wa ikhtilafu tadadi, na tofauti iliyokuwepo baina ikhtilafu tanawu na ikhtilafu tadad, anna ikhtilafu tadadi, kwamba ikhtilafu tadad la yumkin aljama, haiwezekani kufanya jamu fihi, ndani yake, baina alqawlaini, baina kauli mbili. Kwa nini? Lianna dhiddaini la yajtamian, kwa sababu vitu viwili ambavyo vinapingana havikusanyiki pamoja. Adhiddani la yajtamian, vitu viwili ambavyo vilikuwa viko tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake hapo ishakuonyesha kwamba kumbe ikhtilafu tadad maana yake ni ikhtilafu za maneno ambayo yanatofautiana kuanzia jinsia mpaka yale maneno yenyewe. Maana yake huyu anakuja na maana yake inajitoshelezesha katika kitu hichi, wala hajaainisha kwamba labda kama ni Uislamu kwamba neno hili likawa kwamba limebebwa na Uislamu, na mwingine akaja na kitu kingine kijitoshelezesha, yote kiangaliwa ni maneno ambayo yako opposite, wala hakielezei kitu kimoja. Hiyo ndio nini ikhtilafu tadad. Na ikhtilafu tanawu, yani kitu kimoja lakini mtu anakielezea kwa vile ambavyo anavyokijua yeye, na mwingine akaja akakielezea kwa vile ambavyo anavyokifahamu yeye, lakini yakiangaliwa yale maelezo yao yote yanarudi katika kitu kimoja, ndio ikhtilafu tanawu. Lakini maelezo shekhe mwenyewe ataeleza. Wa ikhtilafu tanawu yumkin aljamu, ikhtilafu tanawu inawezekana kwa jamu fi ndani yake baina alqawlaini almukhtalifaini, baina kauli mbili ambazo zilikuwa zinatofautiana. Lianna kulla wahid, kwa sababu kila mmoja minhuma, katika hao wawili, dhakara naw'an, ametaja aina, wa naw'un dakhilu fil jinsi, na aina inakuwa inaingia katika nini? Katika jinsia. Wa idha ittafaqa fil jinsi fala ikhtilaf, basi wakitofautiana katika jinsia hakuna tofauti hapo. Baadhi ya watu wa bid'a vile vile wao wanasema kwamba yani nyinyi mnasema kwamba yani watu ikhtilafu kwamba ni shari, mbona masahaba wapo wamekhtalifiana, huyu ametafsiri hivi, huyu ametafsiri hivi, siratu huyu ametafsiri hivi, siratu ametafsiri hivi. Wewe utamjibu vipi? Utamwambia unazijua hizo aina za ikhtilafu? Hiyo ikhtilafu umezungumza ni ikhtilafu gani?
Ndio yeye akujibu. Si umefahamu? Hii ikhtilafu ambayo unazungumza hapa ni ikhtilafu gani? Ikhtilafu tanawu, ikhtilafu tadad. Sasa hapo ukisema vitu hivyo tu tayari ushamchanganya. Hajui ikhtilafu tanawu ndio nini wala ikhtilafu tadad ndio nini. Si umeelewa? Sasa lazima sisi inatakana kwamba tusome, ndio maana kwamba unakuta kwamba mtu ukishakumtajia kwa ile sentence ndogo tu basi tayari au jamaa kasoma. Kumbe wewe unajua ikhtilafu tanawu na ikhtilafu tadadi tu. Akikubabaisha zaidi unaona anaanza kukuacha mataa. Mimi wakati kipindi hicho tunasoma, yaani mfano napenda sana kuambia wanafunzi, kipindi ambacho tunasoma, yaani kipindi cha Answari hicho zamani kweli hicho, basi ilikuwa ni wakaidi sana. Tunajua yani sisi tukishakujua kwamba mtu wa bid'a basi hawezi akatushinda. Tukishakujua tu kwamba wewe ni mtu gani wa bid'a, hawezi akatushinda. Kuna mtu nilikutana naye duka la Yunus. Nani anajua duka la Yunus la vitabu? Duka la Yunus la vitabu kule mjini kule marketi. Achana na Masjid Salam. Duka la Yunus la vitabu kule mjini marketi ya kuku kule unaingia ndani nyuma. Ushakujua? Sasa yule jamaa sijui alikuja kununua kitabu gani, alikuja kununua kitabu cha Sakafi. Sakafi ni mtu mmoja wa bid'a sufi ambaye yeye amemradi nani? Amemradi Sheikh Al-Albani katika kitabu Sifati Salati. Sasa Sheikh Al-Albani alipoambiwa kwamba kuna mtu amekuradi wewe, basi Sheikh Albani akafunga safari. Unajua Sheikh Albani anataka kwamba ende akafanya naye mjadala. Simefahamu? Katika yale ambayo yeye aliyofanya nini? Aliyoradi kwa mujibu wa dalili. Lakini alipofika kule akamkuta kwamba anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto, akasema hakuna haja ya kufanya naye nini mjadala, akaachana naye. Akajua kwamba ni taasubi tu zilomfanya zilomchukua, kwa sababu mtu ikiwa kwamba yani yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kwamba mtu anakula kwa mkono wa kushoto anakuwa amefanya shafanisha na shetani. Sasa akaona kwamba huyu mtu mambo haya hawezi kujirekebisha mwenyewe, yani ni kujadiliana naye. Sasa yule bwana pale alipokuja akamwambia kile kitabu hamna, labda cha Albani. Nikamwambia kitabu cha Albani kizuri hicho, sababu ndio kitabu ambacho kilikuwa kizuri na vitu kama hivyo. Akaanza kumponda, akamsema vibaya Sheikh Al-Albani. Sikumwacha na mimi. Tukaburkushana kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tunaburkushana, tukaenda kuswali tukarudi mpaka saa 10. Sawa? Sasa katika yale ambayo mimi nayakumbuka, katika yale unajua ukijadiliana na mtu unakuwa ukumbuki vitu ambavyo unajadiliana navyo. Lakini katika yale ambayo mimi nayakumbuka, kipindi hicho sijasoma mustalahi, sijasoma usuli chochote, yani mdogo sana, lakini nakumbuka kuna kitu nakumbuka yule jamaa aliniuliza. Ushafahamu? Ndio siku zote waambia wanafunzi kusoma kuna umuhimu sana. Akamwambia inapotofautiana baina kauli ya mtume na kitendo cha mtume, nini cha kufanya? Mimi pale ni logic tu. Lakini najua kwamba mtu wa bid'a, logic si mnafahamu? Yaani pale natumia akili tu. Basi nikafikiria nikasema kauli na kitendo. Kitendo ndo kafanya, kauli kasema, kitendo. Ushafahamu? Akaniuliza mwalimu wako alikusomesha ni nani wewe? Nikamwambia achana na kujua mwalimu wangu. Sijui umefahamu. Lakini yule jamaa siku ile alipata pata. Alipata pata. Na bila shaka manake kama ataonana na mimi kisha kakumbushana, basi ajua kwamba mjadala ulikuwa mzito. Lakini sasa kila ukisoma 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 unajua kumbe mtu ukisoma unapojadiliana na mtu kumbe unajua sasa kwamba hichi kitu huyu anachokifanya si cha sawa na huyu kitu hichi anachokifanya hakiko sawa, kwa sababu tayari kuna nukta tu ukishakumdaka kwenye nukta fulani tunajua kwamba nukta hii haiko sawa na haiko katika usahihi wa jambo. Kwa hiyo hizi fununi ambazo maulama walizokuwa wameziweka kwa umuhimu mkubwa sana. Maana yake kwamba watu wa bid'a huwa wanakuwa na shubha nyingi sana. Kwa hiyo wewe unajua kwamba wapi mshike mtu wa bid'a. Naam. Kwa hiyo anasema idha tafaka fil jinsi, kwa hiyo ikiwafikiana katika jinsia fala ikhtilaf, kwa hiyo hakuna ikhtilaf. Wa ala dhalika, najua kujengea maelezo hayo, fa ikhtilafu tadad maanahu, ikhtilafu tadad maana yake annahu la yumkin aljamu baina alqawlayn, haiwezekani kufanya jamu baina kauli mbili, la bijinsi wala binawi, sio katika jinsia wala sio katika aina, wala bifardi min babi aula, wala sio katika kitu ambacho kilichokuwa kimoja ni katika mlango uliokuwa aula zaidi, maana yake kwamba jambo hilo haliwezekani. Wa ikhtilafu tanawu, na ikhtilafu tanawu maanahu, maana yake annahu yujma'u baina alqawlayn, panakusanywa baina kauli mbili fil jinsi, katika jinsia moja, wa yakhtalifani fi nawi, na inatofautiana katika aina.
Fayakunu aljins, inakuwa jinsia, ittafaqa alayhi alqailan, inakuwa kwamba wamewafikiana ndani yake wale wasemaji wawili. Wasemaji wawili wamefanya nini? Wamewafikiana ndani yake. Walakina nao, lakini aina yakhtalifu, inatofautiana. Wa hinaidhin, wakati huo anasema la yakunu hadha ikhtilafan, haisabiki kwamba hii ni ikhtilafu, lianna kulla wahid, kwa sababu kila mmoja minhuma, katika hao, dhakara nawan, ametaja aina, kaannahu ala sabili tamthil, kana kwamba yeye yupo katika njia ya kutolea nini, kutolea mfano na kupiga mfano. Wasayadhkuru almuallif amthilata lidhalika, na muallif atataja mifano ya jambo hilo. Lakinna la budda lana an na'rifa alfarqa baina ikhtilafi at-tanawwu wa ikhtilafi at-tadad, lakini anasema, lakini sisi hapana budi lazima tutambue tofauti iliyokuwepo baina ikhtilafu at-tanawwu na ikhtilafu at-tadad. Ahaduhuma, mmoja katika hawa wawili, ayuabira kullu wahid minhum ala almuradi, kwamba kutolea maelezo, kutolea taabiri kila mmoja katika wao kuhusiana na muradi, biibaratin, kwa ibara, ghairi ibarati sahibi, sio ibara ya yule mwenzake. Manake yeye amekuja na ibara nyingine inatofautiana na ibara ya mwenzake. Tadullu ala maana fi almusamma, inajulisha juu ya maana ya kile ambacho kinachoitwa, ghairu almaana, sio ile maana al-akhar ya yule mwingine, ma ittihadi almusamma, pamoja na nini? Pamoja na kwa kimoja kile ambacho kinachoitwa. Maanake sio maana ambayo ilikuwa nyingine ya mtu mwingine ambayo alikuwa ametolea. Ma ittihadi almusamma, pamoja na kuwa ni kimoja kile ambacho kilichokuwa kimeitwa, bimanzilati alasma'i almutakafia, katika nafasi ya majina ambayo yalikuwa yanafanya almutakafia ay almutasawia, yale ambayo yalikuwa yanafanya nini, yanafanana, yako sawa sawa majina, allati ambayo baina almutaradifa walmutabayina, ambayo yapo katika kulingana majina hayo na yapo katika kutofautiana kidogo. Manake almutabayina ni kutofautiana kidogo, lakini kwamba yanalingana, ndiyo maana ya almutaradifa walmutabayina. Qala asharihu wa huwa Ibn Uthaymeen, ikhtilafu at-tanawwu ja'alahu al-muallif sinfain. Ikhtilafu tanawwu muallif amejalia sehemu mbili. Al-awwal, ya mwanzo, an yu'abbira kullu wahid minhum 'an al-muradi, ni kutolea maelezo au kutolea taabiri kila mmoja katika wao, 'an al-muradi, kuhusiana muradi, biibaratin, kwa ibara, ghairi ibarati sahibi, pasi na ile ibara ya yule mwenzake. Wadhamiru fi qawlihi, na dhamiri katika kauli yake, minhum huna yaudu ala sahaba, inarejea kwa nani? Kwa masahaba. Simefahamu nini maana yake? Maana yake unaweza kumpata sahaba akaielezea sirati tofauti na alivyoelezea sahaba mwingine, sijui umefahamu? Au kampata sahaba akauelezea Uislamu, yale maelezo yake yanatofautiana na maelezo aliyoelezea sahaba mwingine, nafahamu? Na ndio maana hata hadithi vile vile wao ukiwasikiliza masahaba zile hadithi wanapozisimulia utakuta kwamba hii lafzi ya inawezekana kwamba ni ya nani? Ya sahaba mwenyewe, lakini anaelezea kile ambacho alichomuona mtume akifanya, au anaelezea kile ambacho mtume alichokisema. Simeelewa? Kwa sababu maana zao, fahamu zao ni nzuri na hifadhi zao ni nzuri, tofauti na sisi. Sisi leo uhifadhi kama ilivyo, na ukisema kwamba uelezee unaweza ukakosea. Hamjanifahamu bado ya? Tayari? Yaani kwamba wao fahamu zao na hifadhi zao ni hifadhi ambazo zilikuwa nzuri mno maswahaba. Kwa hiyo inawezekana mtume akasema neno au akafanya kitendo, sahaba akaja kumwelezea mtu mwingine ambaye alikuwa hayupo wakati wa mtume sallallahu akaelezea kama vile ambavyo mtume sallallahu alivyokuwa amesema, au kama vile ambavyo mtume sallallahu alivyokuwa amefanya, min ghairi ziyadati wala nuqsan, pasi na kuzidisha wala kupunguza. Naam. Bal ala salafi a'am, bali juu ya salafi wote kwamba imekusanya maana iliyokuwa pana, kwa sababu masahaba, matabiina na wengineo. Anasema liyashmala as-sahabata, ili ikusanye masahaba wa tabi'in na vile vile ikusanye matabiina. Fayu'abbiru bi'ibarati ghairi ibarati sahibi, kwa hiyo hutulia maelezo kwa ibara ambayo ilikuwa sio ibara ya mwenzake, lakin tadullu ala maana fil musamma, lakini inajulisha juu ya maana ya kile ambacho kinachoitwa, ghairu almaana al-akhar, sio katika maana nyingineyo, ma ittihadi almusamma, pamoja na kwa kimoja kile ambacho kilichokuwa kimeitwa. Fahuma ittafaqa ala almuradi, basi anasema fahuma, basi hawa watu wawili Ittafaka ala almuradi, wamewafikiana katika muradi, lakin abara kullu wahidin minhuma, lakini kila mmoja katika wao ametolea maelezo bitabiri, kwa tabiri, yani abara kullu wahidin minhuma anhu bitabiri ghairu tabiri alawwal, kwa maana ametolea maelezo pasi na ile tabiri ya yule wa mwanzo. Wa illa, na kama si hivyo, fahuma muttafiqani, kama si hivyo wote wamewafikiana. Kama lau qala qail, lau kwamba angelisema mmoja wenu fi taarifi saif, katika kutoa maelezo kuhusiana nini as-saif. As-saifu maana yake nini? Upanga, sio? Mmoja akasema upanga huwa almuhannadun. Upanga ni nini? Almuhannadun ndio upanga, maana yake ule wenye kukata. Waqala thani, akasema wa pili, as-saifu huwa sarim, ni upanga. Simefahamu? Asarim vile vile nini? Ni upanga. Kitabu kile Sarimul Battar, maana yake upanga ulikuwa mkali sana. Fi saddi as-saharatu nini, kile kitabu jina mwisho mmelisahau. Anasema kwamba Asarimul Battar fi saddi, katika kuwashughulikia wale as-saharatu al-ashrar, kitu kama hivyo, kuwashughulikia wachawi wale kwa baya. Lakini kwamba kuna kitabu ambacho kinaitwa Sarimul Battar, upanga ambao ulikuwa ni mkali. Walidi Albali ambaye lakini maulama asema amepinda. Wakala thalithu, na akasema watatu, asaifu ma taqta'u bihi arriqab, ni kile kitu ambacho unakatia we shingo. Umefahamu? Yeye akaenda katika matumizi sasa, kwamba ile ambayo unakatia shingo, kwa sababu panga wakati huo watu wanapigana nazo, ndio silaha za wakati huo, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukisema kwamba unaenda vitani na panga utachekwa na watu watasema kwamba akili zako haziko timamu, sababu wewe huo panga wako kabla hata hujamfika yule mtu ambaye unataka kupigana naye, yeye anakuagizia kituko kuliko. Si umefahamu? Upanga utakuwa na faida hapo. Maana yake hata yeye umrushie ule upanga haumfiki, yani hata pale kati haufiki. Ndio kipindi cha nyuma hicho cha harakati, yani hicho kipindi cha Ansari ndicho kwa DCN hicho cha nyuma hicho. Yani tumetoka sisi hapa. Huu msikiti una historia ndefu. Nyewe uangalie hivi tu msikiti kama ulivyo. Hakuna msikiti una historia ndefu kweli. Sasa tukashajishana kwamba watu wamezuia tusifanye mihadhara. Zamani kama mnakumbuka, mihadhara ilikuwa inafanyika katika viwanja, sio? Nakumbuka hiyo. Zamani sana, na watu wanamiminika wengi sana. Sasa mihadhara ikapigwa marufuku kufanyika uwanja wa Malindi. Maana yake uwanja wa Malindi ndio watu wanakuwa hivi wengi sana. Na wale jamaa wamekusanya pesa nyingi kweli yani. Wale jamaa walifanya mihadhara wale kipindi kile wamekusanya pesa nyingi sana. Sijui wamezitumia vipi tu, Allahu a'lam. Ikiwa wamezitumia kinyume na vile ambavyo walivyosema, wana dhima kubwa mbele yao. Sasa tukaambizana kwamba twendeni tufanye maandamano. Tukatoka. Mimi nimetoka nyumbani, wazee washaniambia usiende huko kwa sababu yale matangazo yalikuwa yameenea, na kipindi hicho Suraga ndo alikuwa anasema jamani msitoke na hivi na hivi. Suraga, umefahamu? Mimi nilikuwa na kisu changu hicho kinapata hivi. Umefahamu? Kisu changu napata hivi. Nikakuhadithieni mjue ati. Umefahamu? Nikakitia hivi pap. Ehe. Mmefahamu eh? Sasa tukafika pale msikiti wa Mbuyuni pale. Tukafika pale tumekaa, ndo alikuwa Sheikh Mselem pale. Kwa hiyo akana anatupa mawaidha pale, maelezo na vitu kama hivyo, lakini jamaa ndo wamekaa kule uwanjani tu. Wanasubiri kwamba sisi tuanze kuingia. Nani askari Field Force wale defender. Wamekaa uwanja wa Malindi sasa pale. Basi watu wakaenda kuchukua vigae gae, wakavunja vunja katia katika mifuko, wengine sijui wamechukua mawe, wengine wamechukua kwipi za kuni. Allahu musta'an. Sasa takbir Allahu akbar, takbir Allahu akbar. Tukawa tunakwenda. Mshaja wewe. Basi tukawa tunakwenda, ile jamaa akawa anatuagizishia, maana ile kwipi mtu anairusha hata ile kati haifiki. Si umefahamu? Ile kati haifiki, jamaa akawa anarusha kama baba. Sasa baada ya kuangalia nyuma, mimi binafsi naona simuoni mtu. We. Palikuwa hapatoshi. Basi kala kwenda ile kimawimbi mawimbi ile. Unajua kutembea kimawimbi mawimbi. Yaani utembee hivi wake kitembea hivi kitu kikupata kinakupata. Basi ile dude likanipita hivi. Nikaingia chochoroni huyo. Nikaingia chochoroni bana. Baada ya kuingia chochoroni hapo Nakuta watu wanafukuzana tu ndani huko. Nikasema hapa bana nyumbani moja kwa moja. Basi wale watu ilikuwa wakipata tena gari zile za serikali wanachoma moto, sio akipata hichi. Alimradi kwamba ni ujinga ambao hali ya juu ambao watu walikuwa wako nao. Simefahamu? Sio Uislamu ule kabisa. Sasa mtu ukisoma ndo unapata kujua kwamba da kweli natoka mbali. Naam. Wama ashbaha dhalika, na yale ambayo yanafanana nayo. Fahadha fil haqiqati laysa bikhilaf, haya kiuhakika hayaitwi nini? Hayaitwi khilaf. Wakadhalika law qala insanu, vile vile lau kwamba mwanadamu atasema al-khadhanfar al-asad, akasema kwamba al-khadhanfar al-asad, kwa maana kana muelezea simba, maana simba ambaye alikuwa mkali, ana hasira kali. Wakala thani, akasema al-khadhanfaru al-qaswara, pia ni simba, pamoja na kwamba qaswara baadhi ya maulama wametoa tafsiri nyingine, lakini kwamba al-khadhanfar maana yake kwamba al-qaswara kwa maana simba. Simefahamu? Qaswara imekuja katika sura gani? Farrat min qaswara. Umefahamu? Kwa hiyo qaswara maana yake kwamba wameeleza katika tafsiri hizi mbili. Maana yake hawa wanyama hawa punda wanakimbia al-qaswara, maana yake wanakimbia simba wasije wakawavamia. Simefahamu? Ni katika tafsiri. Na kaswara vile vile wametafsiri kwamba ni arami, mrembeaje mishale yule. Umefahamu? Kwa sababu si wanawinda vile vile wale wenye kurembea mishale. Kwa hiyo wale wanaorembea mishale wale pia ndo wametafsiri al-qaswara. Lakini mmoja akaeleza kwamba al-khadhanfar maana yake ni simba, akamweleza kwa nini? Akamweleza kwa al-qaswara. Waqala thalithu, na akasema tatu al-khadhanfar maana yake al-layth, ni simba ambaye alikuwa vile vile ni mkali, ana hasira kali. Wama ashbaha dhalika, na yale ambayo yanafanana nayo. Falaysa hadha khilafan, hii sio ikhilaf, wala tanawuan aidan, wala sio vile vile tanawuan, lakin kullu lafdha, kila lafdhi tadullu, inajulisha ala maana, juu ya maana, la tadullu alayhi lafdhatun ukhra, manake lakin ukifanyia takhfifu inakuwa kullu, lakini ukisema lakinna kulla lafdhatin, simefahamu? Sababu itakuwa ishachukua ile kazi yake. Asema lakin kullu lafdhatin, kila lafdhi tadullu, inajulisha ala maana, juu ya maana, la tadullu alayhi lafdhatun ukhra, haijulishi juu yake lafdhi nyingine. Wal musamma wahid, na musamma ni mmoja. Wa hadha huwa almaqsud bi'ibarati almuallif, na haya ndio maksudio ya maelezo ya muallif, an yu'abbira kullu wahid minhum an almuradi bi'ibarati ghairi ibarati sahibihi tadullu ala ma'na fi almusamma ghairu alma'na alakhar ma ittihadi almusamma. Na maneno yake haya ndiyo maksudio hayo ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa ameyatolea maelezo. Thumma qala almuallif, kisha akasema muallif, innaha bimanzilati alasma'i almutakafaa. Tayari anasema almutakafia, yani kwamba anasema kwamba hiyo ipo katika manzila ya majina ambayo yalikuwa yanafanana, allati baina almutaradifa walmutabayina. Faqawluhu almutakafia hadhihi fiha ishkalun, anasema hadhihi fiha ishkalun, haya ndani yake kwamba ina ishkal. Kwa nini anasema illa, isipokuwa idha kana almuallif rahimahullahu taala, anasema neno hili ndani yake kwamba kuna ishkal, kuna utata, isipokuwa atakapokuwa muallif rahimahullahu taala yurid, anakusudia biha kwa tamko hilo maana akhar, maana nyingine. Fal asma'u almutaradifa, majina ambayo yanaitwa mutaradifa, hiya dalatu ala maana wahid, ni yale ambayo yanajulisha juu ya maana moja. Wal asma'u almutabayina, na majina ambayo yalikuwa mutabayina, hiya dalatu ala maana yaini, inajulisha juu ya maana mbili, kwa sababu maana mbili ambayo ndio inaitwa nini? Asma'u mutabayina. Sasa itakuwa kuna mushkili, kwa nini aseme baina nini? Allati baina almutaradifa walmutabayina, itakuwa maana yake kuna ishkali ambayo kwamba inatatanisha, kuna utata ambao unatatanisha. Fahadhihi alasma'u, basi haya majina bi'tibari dalalatiha, kwa kuzingatia kule kujulishwa kwake, ala almusamma, juu ya musamma mutaradifa, itakuwa mutaradifa, wa bi'tibari dalalatiha ala maana yakhtassu bikulli lafdhin minha takunu mutabayina, na haya majina vile vile kwa kuzingatia kule kujulisha kwake juu ya maana ambayo inahusu kila lafdhi minha, katika majina hayo, takunu mutabayina, inajulisha kwamba ni nini? Inajulisha kwamba ni nini? Mutabayina. Kama qila, kama vile ambavyo wanavyosemwa fi ismi saifi as-sarim wal muhannad, wadhalika mithlu asma'i llahi al-husna wa asma'i rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa asma'i al-Qur'an, fa inna asma'a Allahi kulluha tadullu ala musamma wahid.
Qala rahimahullahu ta'ala, asma'ullahi ta'ala kathiratun jidda, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi sana, lakin musammaha wahid, lakini kwamba anaitwa majina hayo ni mmoja. Fahiya mutaradifa min haythu dalalatiha ala dhat, nayo majina hayo anasema ni mutaradifa, maana yake yanajulisha juu ya kitu kimoja kwa kuzingatia kule kujulisha kwake juu ya dhati. Mutabayina tena ni mutabayina min haythu ikhtisasi kulli ismi minha bil ma'na khasim bihi, asema kwamba itakuwa ni mutabayina kwa kuzingatia ule upande wa kuhusika kila jina katika hayo kwa maana ambayo ilikuwa khas kwa jina hilo. Wakadhalika asma'ur rasul, na vile vile majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mutaaddidatun, ni majina ambayo kwa mengi sana. Fahiya bi'tibari dalalati ala dhati mutaradifa, nayo majina hayo kwa kuzingatia kujulisha kwake juu ya dhati, majina hayo yanakuwa nini? Mutaradifa. Wa bi'tibari dalalatiha kullu lafdhin minha ala ma'na akhar mutabayina, inakuwa kwamba ni mutabayina. Wakadhalika alquran yusamma alquran walfurqan, Qur'an vile vile inaitwa Qur'an walfurqan watanzil wa ghairu dhalika, zote ni katika majina yake. Fahadhi alfadh, haya ni majina bi'tibari dalalatiha, kwa kuzingatia dalili zake, ala alqur'ani, juu ya Qur'an, kule kujulisha kwake juu ya Qur'ani inakuwa ni mutaradifa. Wa bi'tibari anna kulla wahidin minha lahu ma'nan khas mutabayina, itakuwa ni nini? Itakuwa ni mutabayina. Kwa leo fikeni hapo inshallah, au wacha tumalize kwa sababu anasema falaisa duauhu biismi, anasema sio kule ku duauhu biismin min asma'ihi alhusna, sio kule kuitwa kwake kwa jina miongoni mwa majina yake ikawa kwamba mudadan liduaihi biismin akhar, ikawa kwamba kunapingana na kule kuitwa kwake kwa jina jingine. Bali al-amru kama qala ta'ala, bali jambo lipo kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, qul ud'u Allah, basi muiteni Allah, yani muiteni Allah kwa jina la Allah, au ud'u ar-Rahman, au muiteni kwa jina la Allah mwingi wa rehma. Ayyamma tadu, kwa jina lolote ambalo mtakalomwita, falahu al-asmaul husna, basi yeye Allah na majina ambayo yalikuwa mazuri. Wa kullu ismi min asma'ihi yadullu ala dhat, basi anasema na kila jina katika majina yake yadullu ala dhati, inajulisha juu ya dhati almusammat, ya yule ambaye anaitwa, wa ala sifa, yani dhati ya yule ambaye anaitwa, wa ala sifati allati tadammanaha, na juu ya sifa ambayo ilikuwa imekusanywa alismu na jina, manake wa ala sifati allati tadammanaha alismu, na juu ya sifa ambayo ilikuwa imekusanywa na jina. Kala alim, kama vile alalim yadullu ala dhati, inajulisha juu ya dhati, wal ilmu na elimu, wal qadir yadullu ala dhati wal qudra, na qadiri vile vile inajulisha juu ya dhati na uwezo, warahim yadullu ala dhati warahma. Qala sharihu idhan hadhihi alasma'u thalatha bi'tibari dalalatiha ala dhati mutaradifa bi'tibari dalalati alawwal, anasema wa bi'tibari ad-dalalati alawwal ala alilmi والثاني على القدرة والثالث على الرحمة فهي متباينة. Yani ikiwa anasema majina hayo yote kwa kule kujulisha kwake juu ya dhati inakuwa mutaradifa, na kwa kuzingatia dalili yake ya mwanzo, kama yani kule kujulisha kwake jina la mwanzo ala ilmi, kujulisha juu ya elimu, athani na kujulisha kwake jina la pili ala alqudra, wathalithu na jina la tatu kujulisha kwake ala rahma, fahiya mutabayina, basi hayo majina ni mutabayina. Wallahu a'lam.